Msimu uliopita Simba ya Brazil Roberto Oliveira Robertinho katika eneo la kiungo wa ulinzi ilikuwa mabegani mwa viungo wawili, Sadio Kanoute kama holding midfielder na Mzamiru Yassin kama box to box kabla ya Chama, Saido Nakib au Pape Othman Sakho. Simba hii bila viungo hawa wawili haikuwa Simba tishio. Ndiyo Simba iliyoteseka mbele ya Azam FC, ndiyo Simba iliyoteseka mbele ya Raja Casablanca, na hii ndiyo Simba iliyoteseka mbele ya Wydad Casablanca. Kiufupi, ilikuwa ni ngumu sana kuitenganisha Simba ile na wawili hawa. Katika msimu uliopita Sadio Kanoute alicheza mechi 17 katika ligi ikiwa ni sawa na asilimia 57 ya mechi zote. Ametumika kwa dakika 1410, alitoa asisti moja, alipata kadi za njano 10 na kadi nyekundu moja. Kwa upande wake Mzamiru alicheza mechi 25 sawa na asilimia 83 ya mechi zote. Ametumika kwa dakika 2033, amefunga magoli mawili, ametoa asisti 5 na kupewa kadi za njano 7. Msimu huu katika eneo hili ameongezwa Mkongomani Fabrice Luamba Ngoma na Abdar Hamis na kufanya eneo hili kuwa na wachezaji wanne. Ukimtoa Abdar Hamis, Mzamiru Yassin, Sadio Kanoute na Fabrice Ngoma wanachuana ni nani wa kuanza na nani. Katika mechi ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos, Kanoute na Mzamiru walianza. Katika mechi ya kwanza Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate, Mzamiru na Kanoute walianza tena. Sawa kabisa na katika mechi ya fainali Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga. Katika mechi zote hizi sabu ya Kanoute ilikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Kanoute alianza na Ngoma. Dakika ya 46 Kanoute mbao ndefu ikamuita kumpisha Mzamiru Yassin. Katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, Mzamiru Yassin akaanza pacha na Fabrice Ngoma. Dakika ya 74 Mzamiru akatolewa akaingia Sadio Kanoute. Katika mechi dhidi ya Power Dynamos, mechi ya kwanza klabu bingwa Afrika, Kanoute akaanza na Mzamiru Yassin. Kipindi cha pili Kanoute akatolewa na Fabrice Ngoma akaingia. Umeuona huu mchuano? Nani kucheza na nani na kwa nini? Leo nitakupa siri moja nzito kwa nini kocha Roberto Oliveira hajapata pacha ya kuaminika katika dimba la chini. Nitakwambia kiufundi humtumia Kanoute au Fabrice Ngoma kwa sababu gani. Mwishoni kabisa nitakwambia ipi ni pacha bora sana kwa Simba iliyopo kichwani kwa Roberto Oliveira Robertinho. Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika ligi hadi sasa wote watatu wamecheza mechi mbili kila mmoja. Mzamiru Yassin ametumika kwa dakika 118, Sadio Kanoute ametumika kwa dakika 62 na Fabrice Ngoma ametumika kwa dakika 180. Hadi sasa Roberto ameonekana kutokuwa na shida na Mzamiru Yassin. Kanoute na Ngoma wamekuwa wakijaribiwa kupata mmoja atakayefiti kucheza na Mzamiru Yassin. Kiufupi, Roberto anatafuta mchezaji wa kucheza kama holding chini ya box to box Mzamiru Yassin Selembe. Msimu uliopita Roberto aliopti kumtumia Sadio Kanoute mbele ya Jonas Mkude na Elasto Edward John kutokana na work yake kuwa kubwa, bila kusahau uwezo wake wa kukaba kwa nguvu na kwa kasi. For sure msimu uliopita Kanoute aliperform vizuri sana. Changamoto yake kubwa ilikuwa ni over-aggressiveness, utukutu uliopitiliza. Hii ilimfanya azawadiwe kadi nyekundu moja, lakini pia kadi za njano 10. Guess what? Sadio Kanoute ndiyo mchezaji aliyeongoza kwa kuondoka na kadi nyingi za njano, akifuatiwa na Salmin Idi Hoza wa Dodoma Jiji aliyekuwa na kadi 9 sawa na George Sangija wa Mbeya City, bila kumsahau Juma Nyoso wa Ihefu ya pale Mbeya. Utukutu uliopitiliza ulikuwa haumpi uhakika Robertinho wa kimatumizi dhidi ya Sadio Kanoute. Muda mwingi alikutana na vikwazo vya kadi za njano. Hii ilimfanya muda mwingine ashindwe kutekeleza majukumu fulani ya kiufundi kutokana na kukosekana kwa uhakika wa uwepo wa Sadio Kanoute. Hali hii ilimfanya aonekane kama ni mchezaji anayetumia nguvu nyingi zaidi ya akili. Sio smart midfielder. Msimu huu Kanoute amekutana na changamoto ya uwepo wa Fabrice Ngoma ambaye takwimu zake zinaonyesha sio aggressive bila mpira, ni mzuri zaidi akiwa na mpira. Kivipi? Twende ni kuonyeshe takwimu zinasema nini.
Kama nilivyokudokeza hapo awali, Mzamiru Kanoute na Fabrice Ngoma wote wamecheza mechi mbili mbili za ligi. Kama ni idadi ya mechi basi wamebalance. Tofauti inakuja kwenye dakika. Fabrice Ngoma anaongoza kwa kucheza dakika 180 huku Kanoute akiwa na dakika 62 pekee, akizidiwa pia na Mzamiru Yassin mwenye dakika 118. Twende tukawatazame wachezaji hawa kwa kutumia takwimu za kiulinzi na kiushambuliaji. Wote wawili wanacheza katika dimba la chini, wote wana sifa tofauti. Ngoma ana utulivu mkubwa akiwa na mpira, anapenda kuwa na mpira. Katika mechi mbili za ligi amegusa mpira mara 140 huku Kanoute akigusa mpira mara 30 pekee. Tazama idadi ya pasi. Fabrice Ngoma amepiga jumla ya pasi 112, Kanoute amepiga pasi 23 pekee. Lakini pia hata usahihi wa pasi hizo ni tofauti sana. Ngoma amepiga pasi sahihi 102 huku Kanoute akipiga pasi sahihi 15 pekee. Huu ni ushahidi wa kwanza na muhimu unaonyesha kuwa Kanoute ni mchezaji anayependa kutawala mpira, kupiga pasi nyingi fupi na hata ndefu. Takwimu hizi zimeathiriwa zaidi na asili ya kila mchezaji. Kanoute kiasili sio holding kama alivyokuwa akitumika msimu uliopita. Kanoute kiasili ni box to box kama anavyotumika Mzamiru Yassin. Fabrice Ngoma naye kiasili sio holding kama anavyotumika hapa. Ngoma kiasili ni kiungo wa kati na ushambuliaji. Hivi ndivyo alivyotumika pale Raja Casablanca. Hivyo automatic Kanoute ni mtu wa pasi chache, uchafuzi mkubwa, huku Ngoma pasi nyingi, uchafuzi kidogo. Twende ni kuonyeshe ushahidi zaidi wa hiki ninachokwambia. Katika miguso 140 ya Fabrice Ngoma, miguso 92 alikuwa katika ukanda wa Simba, huku miguso 46 alikuwa katika ukanda wa adui. Kanoute katika miguso 30, 9 alikuwa katika ukanda wa Simba na 21 alikuwa katika ukanda wa mpinzani. Hadi kufikia hapa utabaini kuwa Fabrice Ngoma amekuwa akitumika kimaelekezo zaidi, hasa kuhakikisha anachezea chini, japo muda mwingine alipanda kushambulia, na ndiyo maana hadi sasa Mwamba ana goli moja ligi kuu Tanzania bara. Kwenye pasi 112 za Ngoma, back passes zilikuwa 26, pasi za kwenda mbele zilikuwa 29. Kanoute katika pasi 23, back passes zilikuwa 3 na pasi za mbele za mwendelezo zilikuwa 7. Hii inakupa picha halisi kuwa Kanoute sio mchezaji wa mambo mengi akiwa na mpira, tofauti na Fabrice Ngoma ambaye anaonekana kuupenda mpira, kuutawanya mbele, nyuma na pembeni mwa uwanja. Twende tukaone kiulinzi ni mchezaji gani yuko vizuri zaidi. Katika mechi mbili za ligi, Fabrice Ngoma amepiga tackles 4, mbili zilifanikiwa na mbili zilifeli. Sadio Kanoute hakupiga hata tackles moja. Ngoma ameingilia mchezo mara 5, Kanoute ameingilia mara moja. Ngoma amefanya clearance 4, Kanoute amefanya mara moja. Mipira ya 50 kwa 50 hakuna aliyeshinda, huku Kanoute akishindwa mara mbili. Vita ya mipira ya angani, Kanoute ameshinda mara moja, lakini pia amefanya faulo moja. Takwimu hizi zimeathiriwa zaidi na muda wa kila mchezaji aliyoupata katika mechi mbili, lakini pia ni majibu tosha kuwa Fabrice Ngoma anajaribu kuwa smart midfielder, kiungo anayejaribu kutimiza majukumu yake katika dimba la chini bila kufanya madhambi mengi. Swali: kwa nini takwimu zinaonekana kuwa bora zaidi kwa Fabrice Ngoma lakini bado Sadio Kanoute anapewa nafasi ya kuanza? Je, wajua kama kati ya mechi 6 za hivi karibuni Sadio Kanoute ameanza katika mechi 5 dhidi ya Power Dynamos, dhidi ya Singida, dhidi ya Yanga, dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Power Dynamos, huku Fabrice Ngoma akianza katika mechi 2 dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Dodoma Jiji.
Je, hii ni rotation?
Roberto hafanyi rotation, anachokifanya ni majaribio ya kujua ni nani atampa kitu bora zaidi. Roberto yuko njia panda, hajui amtumie Kanoute mwenye work rate kubwa na anayekaba kwa nguvu au amtumie Fabrice Ngoma ambaye yuko smart akiwa na mpira. Katika mechi nyingi alizoanza Kanoute alitolewa katika dakika ya 46, yaani baada ya kipindi cha pili kuanza, kama ilivyokuwa dhidi ya Singida, dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Power Dynamos, klabu bingwa Afrika. Nikuibie siri, Roberto ni kocha mwenye akili sana.
Akili anayoitumia katika matumizi ya Kanoute na Fabrice Ngoma inaambatana na uoga wenye mchanganyiko na imani ndogo. Roberto anajua fika kuwa Ngoma sio kiungo mzuri kwenye mechi ngumu. Ngoma ni mvulana kwenye mechi za kiume. Licha ya Ngoma kufanya vizuri dhidi ya Power Dynamos Simba Day, lakini haikumpa kibali cha kuanza dhidi ya Singida Fountain Gate ngao ya jamii. Licha ya kufanya vizuri dhidi ya Singida Fountain Gate ngao ya jamii, lakini Ngoma hakupata kibali cha kuanza dhidi ya Yanga fainali ngao ya jamii. Licha ya kufanya vizuri dhidi ya Dodoma Jiji, lakini haikumpa kibali cha kuanza dhidi ya Power Dynamos klabu bingwa Afrika. Unajua ni kwa nini? Roberto katika mechi yoyote yenye dalili ya ugumu automatiki huanza na Kanoute. Ngoma huingia baadaye baada ya Kanoute kumaliza kazi au baada ya Roberto kugundua kuwa alikuwa na makadirio makubwa dhidi ya mpinzani. Hiki ndicho kilichotokea dhidi ya Power Dynamos pale Zambia. Kabla ya kumaliza, ni kuombe kitu kimoja. Isapoti SoccerData katika ununuzi wa vifaa leo. Vifaa bora kwa uchambuzi bora zaidi. Kuwa wa kwanza leo kutuchangia kwa namba hizo hapo chini, nami nitakutag katika uchambuzi ujao. Niambie, nani kwako anastahili kula namba 6 kati ya Kanoute na Fabrice Ngoma? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.